Diana is the best rapper right now. Numbers don't lie.
Hii. Kwanza mumwambie huyo mama yake ametoa wimbo juzi, hata sijui ni wimbo ama ni ndoto. Ametoa wimbo juzi, tunachekwa na Watanzania, tunachekwa na Wachinese, hata tunachekwa na ile academy iliproduce wakina Simple Boy. Hmm? Alafu anakuja hapa ati anaanza kusema ati oh, sijui nani wao wako famous. Kwanza utafute, ujifunze kutafuta watoto wenye wako karibu kufanana na wewe. Wacha nikuelezee venye mtu anafaa kufanya.
Yes, she's Kenya's most subscribed female rapper, Kenya's most subscribed female artist, Kenya's most subscribed content creator. Kwani kuna
Guys, welcome to Trending Udaku News. This is your boy, the king of Udaku himself. We, ni kama kumewaka moto kwa nyumba ya Bahati. Hii haitawahi isha ama itapoa sahihi. We, so fans wa Mariga na Mariga's brother wamefire back to Bahati wakisema hiyo ujinga anafanya hiyo ya kusema oh, he's not even famous na kitu kaa hiyo.
Tofauti yako na Mariga ni na usiyejipimanisha na Mariga. Mariga ye kazi yake ni kucheza Europe, kujulikana na wazungu, kubeba champions.
Jana Bahati alikuwa anaongea kuhusu stori za Harambee Stars akisema vile akona doa anaweza lipa Harambee Stars, which haku deliver the promise ambayo walikuwa wameagree na Harambee Stars. So guys, ikakuwa ni ngori hadi sasa ameenda wanasema chase clout na hiyo story ya football, which ni ukweli, tumekuwa tukiona kila mtu anaweza testify into that. Lakini kenye ilikuja ikauma watu pale mahali Bahati alikuja akasema ati mtoto wake Angel ama Malaika ako na more followers than Mariga.
Kweli hata nikiongea na upole yote. Sasa Mariga ako na jina gani nitafute clout naye? That is one. Mariga ako na hata followers wangapi ndio nitafute clout? Even Malaika is more famous than Mariga. My daughter, my last born is more famous.
Malaika your daughter.
So I don't need kutafuta clout. You understand?
So mafans wa Mariga wamebash huyo jamaa.
Oh, listen to me, Bahati. You've said that I don't know one of your kids is more famous than Mariga. By the way, are you sure that's your kid? The one you're talking about? Because, I mean, have you ever done any DNA? Because if you haven't, then I normally have my reservations. So I keep quiet on that.
So this beef ni kama haitawahi isha between Bahanye and Mariga, kwa sababu how can you bash this person na vitu kaa hizi na we mwenyewe ulishindwa kudeliver the money?
I know there was a lot of sabotage because they know there's a procedure. If the Federation of Kenyan Football has not given you the permission to do something, you can't do it. We have no power even to put the team together. That can only be done by the FKF team, you understand? And that was a clear sabotage. But at the end of the day, bwana, we can help other people. You get? Yes, unajua hii pesa pengine wanataka hao wapewe direct. Na sisi tunataka kupea players. So that is the difference. You understand? So let's just
So hii story haiwezi isha sahi cause the brother of Mariga amecome back firing with bombs na stuff kama hizo. So amekuja akaambia nani Bahati, do you think your daughter is ama your mtoto is your real son?
Ujifunze kutafuta watoto wenye wako karibu kufanana na wewe. Wacha nikuelezee venye mtu anafaa kufanya. Kwanza, kuna kitu inaitwa copy pasting. Wewe unaenda kwa mwanamke, unaingiza hiyo kitu, una copy, unaweka copy hapo ndani. Mwanamke ako na option mbili. Kwanza ni kupaste, anaweza amua apaste hiyo yenye umemwekea hapo, alafu akutolee document yenye wewe mwenyewe umetengeneza.
Msee anamaanisha nini akisema hivyo ati do you think the mtoto is your son? So anaambia Bahati tu the polite way, we enda FANYA DNA and make sure the kid is yours, wache kujisumbua hapa na oh ati oh ni famous sijui nini nini. Akakuja akasema brother yake amewin more Champions Leagues, amewin magame and stuff like that. So wewe mtoto wako mwenye si wako, that is the brother was trying to put that in nini, mtoto wako mwenye si wako unatuambia hapa ni famous and we mwenyewe unajua si wako. So hii vita ya kina Bahati sioni ikiisha saa hii, vita ya Bahati na Mariga. So guys, thanks for watching, continue watching the videos.
Diana is the best rapper right now. Numbers don't lie. Yes, she's Kenya's most subscribed female rapper.
Kenya's most subscribed female artist, Kenya's most subscribed content creator. Kwani kuna mtu amemshinda hapa kwa subscribers hata kwa nyinyi?
And she's beautiful.
Uko nasikia kulia.
Umejipanga aje?
Nasikia kulia sana. Leo I cannot go to the team without going through FKF. There is a procedure. That is one. So, and I don't want to answer him. Nilisikia akisema mi natafuta clout through jina yake. You know guys. Lakini nilifurahia vile alirarua Khaligraph. Hey, nilifurahi. Nilikuwa na celebrate. Sikupenda vile alirarua ya King Kaka na Jua Kali. But Khaligraph, wacha araruliwe.
Mbona? Mbona?
Khaligraph ananidisingi tu kwa ngoma. Ananidiss tu. Unajua mimi nashangaa huyu jamaa ndakuja kudeal aje na yeye.
So haukuwa na comeback, bibi akakutetea?
Bibi akanitetea. Tunatumianga pesa mingi, unajua mi nothing less than 3.5 million.
Million.
Yes, nothing less than 3.5 million. My name is Bahati Kevin, a musician, a businessman, and now a student. Yes, I'm happy today to join the East African University and to pursue my first degree in Bachelor of Business Information Technology. And I'm so excited. Mi ni msee nilikuwa natamani sana kurudi shule, nilikuwa natamani sana siku moja kugraduate, and I never had the opportunity because, as you know my story, I was orphaned at a very young age, and I grew up at ABC Kenya Children's Home, and I did not get the opportunity to go to the university. Na nikasema wacha nirudi streets kidogo ni hustle, and juu saa hii
Mambo iko sawa.
sema tu saa hii niko na pesa so I can come back and pay for my studies, and that's why I'm happy today, and I thank God. And I'm happy today. Yes, the reason I am celebrating this moment is because I want to show every ghetto child, every young person, every hustler, and mtu yoyote mwenye ana feel ako underprivileged, you can fall and rise again. And that's why I'm so proud, to go back to school. And pia siku ya kugraduate ndawaita. Sijui exams zitakuwaje. Juu akili kuna mambo mingi. Lakini I will go through it and I know I'll share with you the testimony. Yeah.
Okay, Bahati, first of all, congratulations. We are so proud of you, and I would like to know, why did you choose this specific university? And of course, tunajua Bahati ako na pesa. Mbona umeamua kurudi shule sasa hivi, not last year, sio mwaka ukianza, umeamua ni sahi?
You never know. I might be the next governor of Nairobi. So it's because I have a dream. I have a dream. And I also want to tell young people and my generation that education is important. No matter how rich you become, you need the books. Okay? Yeah.
Why this?
The reason I chose the East African University is because first, wase, tusidanganyane, mi ni star. Sasa unajua ukiwa star, pia unataka mahali utasoma tu ukiwa umetulia. You understand? And most of these universities, because as much as I chose online, because I want to, I'm not taking a break. I want to do crash, nataka kupiga hii kitu nimalize. I'm going to sacrifice a lot. I also want a place where ndakuwa na peace of mind. Unajua, yes, hapa niko na mafans wengi, lakini kucontrol mali si hapo CBD ndani ni easier because Mi hata nikienda tu town kusimama hata kupark ni shida. You understand? I also wanted somewhere that I can just relax, settle my mind and study. And the East African University was the best choice for me. You know? Yeah.
And of course, Bahati, you had to choose from quite a number of courses. Maybe why BIT?
You guys, you know I'm running a betting company, okay, Bahati Bet, and I'm running a business as well, EMB Entertainment, a production house, and especially in betting and in production, what we are doing is a business, but it relies so much on IT. So that's why I wanted a course that will also open up my mind and I get prepared for conquering the world because the future is IT. Yeah.
And Bahati, you do a lot. How are you going to balance school? You're a father.
Hapo ndio nasikia,
Uko na vitu mingi, you're a husband.
hapo nasikia kulia.
Umejipanga aje?
Nasikia kulia sana. Leo. You see, you can do anything as long as you put your mind into it. The Bible says, be ye transformed by the renewal of your mind.
Your mind, yeah.
Okay?
Yes.
And as long as you, ni vile mnazikaribishiana sana. As long as you have put it in your mind that, you know what, I want to do this.
Yeah.
It is possible, you know. You'll ask me, I have 5 kids.
Sure.
How do I give time to each one of them? Okay. I have a business that I'm running. I have a wife. I have, you know, I'm still a musician. I'm still an entertainer, content creator. I still have clients that expect me to deliver in terms of marketing. So it's because when you put your mind into something, it's possible. Okay. And I have just decided that it's time I need to go back to school and I need to create time for that. Yes.
Hii course ina take how long?
Yeah?
Ukiangalia music career yako haijakuwa active sana for the few years ago, eh? So tuseme education ndio imekuweka hadi limelight ya usanii imeenda chini kidogo.
Yes. Yeah, first to answer your question, it's the normal for, kila shule lazima academic years, 4 academic years. Unless now ni sacrifice kupiga back to back, I can take like two and something years, okay? Yeah, so, and I'm ready to do this because my target is to be done in the next 2.5, okay? And about music, unajua, my brand, whether I'm singing, whether I'm talking,
Still paying.
I'm the most talked about brand in the country. And that's what I need to make money. You understand? But don't worry, for my musical fans that have been waiting for a song very soon, kwa sasa wasikize Bibi ya Tajiri. Najua wakisha waenjoy Bibi ya Tajiri, nikijipanga jipanga, because I have a big surprise coming.
Imetoka jana.
Yeah.
Yeah, the last question on school before tuingie kwa Bibi ya Tajiri.
Out of 10.
Yes.
But you know that currently in Kenya, people have the assumption that even if you go to school, there are no jobs, education is a scam.
Yes.
Maybe what can you tell them?
Yes. Huh?
People believe that currently education is a scam and our universities, watu wanaenda shule, but there are no jobs.
Yeah.
What can you advise them?
Yeah. Of course, we have, as a country, we have had a challenge, unemployment and all that. But that doesn't make education worthless. Education is still valuable. That's the best thing that you can have, okay? Because even with money and you don't have the knowledge ya kumanage hiyo pesa, you're still useless. You understand? And I believe, yes, there's street smart, book smart, and you need all of that, okay? But any day, education carries the day. Yeah.
Now.
Kabla hatujaachana na masuala ya elimu, kuna kipindi kulikuwa na uvumi mitandaoni ya kwamba Kidato cha nne haukufanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa. Na kutokea hapo hatujaona kama
Ni uvumi. Tumeisikia. Tumeita uvumi.
Huo ni uvumi.
Ah, umeita vizuri. Unajua huwezi jibu uvumi. You understand?
Lakini kwa sababu ya mashabiki, kutokea hapo hatujakuona kama ulikuwa umejiunga na chuo kwa masomo.
And then yeah, that's why I explained nikasema, it's first thing, poverty. Schools are expensive. You can't just go without knowing how you'll afford that school fees. You understand? And that's the main reason why I've been out. You see, just to encourage my young people, with any grade you can join the university because you can do a certificate, you do your diploma, and then you come do your degree. So there is no excuse. It's just wanting to do it. Yeah.
Okay, swali yangu ya mwisho. Baha, we ni star, kuna pesa, tajiri, mambo ya
Ami sahii ni bwana tajiri.
Harambee Stars vipi?
Si ulisikia walishasema hawakushika simu? Ama si nilisikia kitu kama hiyo?
Hawakushika simu yako?
Si ama we si wa media?
Ulipiga.
Mimi ni wa media.
Si niliona news.
Yeah.
Ama
So venye Wakenya wanasema you are not ready to give out the money, si
You know?
no.
hivyo.
Hakuna wa Kenya. Si mnaona niko na do ama nitoe tena?
So unapeana lini basi?
Si mnaona niko na pesa. You see, you can only, the reason sikutaka kujibu hiyo kitu, you see, how I can answer you.
Pesa iko ya.
You see, reason nili avoid kujibu, it's because I felt like I will start now disrespecting Mariga. And he's someone I really respect so much. You understand? Because he came out, he said, hakushika simu, he confessed that. You understand? And I cannot go to the team without going through FKF. There is a procedure. That is one. So, and I don't want to answer him. Nilisikia akisema mi natafuta clout through jina yake. You know, guys, just let me answer you.
Kuna time Arocho alisema
Na wewe ukuwe professional kidogo. Wacha mtu amalize swali hata. You see, let me give you a simple answer. You see, when like what I was telling you guys, sioni haja nijibu because first, I respect this guy as a legend, okay? Niliona akisema mi natafuta clout. Sasa kusema tu kweli, ya ukweli, hata nikiongea na upole yote. Sasa Mariga ako na jina gani nitafute clout naye? That is one. Mariga ako na hata followers wangapi ndio nitafute clout? Even Malaika is more famous than Mariga. My daughter is, my last born is more famous.
Malaika your daughter.
Mariga.
So I don't need kutafuta clout. You understand? I mean, me, I don't need to do all that BS for me to go on trending. So I don't want to answer that. I know there was a lot of sabotage because they know there's a procedure. If the Federation of Kenyan Football has not given you the permission to do something, you can't do it. We have no power even to put the team together. That can only be done by the FKF team, you understand? And that was a clear sabotage. But at the end of the day, bwana, we can help other people. You get? Yes, unajua hii pesa pengine wanataka hao wapewe direct. Na si tunataka kupea players. So that is the difference. You understand? So let's just put that aside because I don't want to prolong. We have other better things to talk about.
Labda Bahati, swali langu la mwisho kuhusu hiyo shughuli ya nzima ya FKF. Kuna hierarchy of power, labda umejaribu kuongea na naibu wa FKF, rais, huenda kwa Hussein Mohamed ambaye ni rais.
Sikuwa, I don't have his number, so I just try to be respectful and not bypass because I had Mariga's number. You understand? Yes, but it was clearly there was a sabotage. Unaelewa? Alafu mnajua pia Bahati Bet pia inatisha sana. Inaweza kuwa ni competitors bwana.
Jua pia ukiwa na jirani hata wangu ni matajiri sana, hawafanyangi digital things bwana. Hawajui hata social media.
Comment section.
Hawana hizo nini bwana.
But unajua mtu anaweza kuja tu aseme mi ni jirani ya Bahati.
Sasa si wanatamani sana.
Security. So that but
What about showing cash online?
Eh?
Can you say about showing cash online? Watu wanasema pengine.
From kitambo mimi nimekuanga bwana. Unajua pesa bwana pia nyamazi sana. Pesa inyamazi bwana.
Lazima ipige kelele.
Wewe kwani huoni Ruto bwana? Pesa, wewe unajua Ruto ako na pesa? Si ndio?
Najua.
Unajua Raila ako na pesa? Si ndio? Si unajua hata kina Gachagua wako na pesa? Kwa nini? Juu iko inaongea bwana. Wewe unataka yangu inyamaze? Eh bwana. Wacha pesa iongee bwana. Ama more?
Wacha pesa iongee.
Eh bwana.
Labda tukizu
Eh?
Diana pia kupata opportunity ya kumaliza campus. Je, akona plans ya kujoin pia?
Sasa si huyu ni Diana. Sasa unamuona hapa. Bwana. Eh bwana, unajua huyo ni tajiri bwana. Huwezi tuma, unajua huwezi tuma bwana tajiri akaongeleshe tajiri.
And Bahati, kuna juzi ulienda kusupport Mama Mweni na kuna watu wali learn something from you. So many people were like, we want to, tunataka Bahati atu advise how tuna manage aje ku like you supporting your baby mama and also your wife.
Kweli.
Ulienda kusupport Mama Mweni na kuna watu walikuwa wanasema Bahati ametufunza kitu kubwa ambacho sisi tumeshindwa kukifanya. Kuna watu pia wako na baby mamas pale lakini they don't know how to go about it. Wewe kwako huwa una manage aje kudeal na hawa watu wawili?
Kitu ya kwanza, naomba mjue. Kitu ya kwanza, kama unataka kuishi na baby mama vizuri, heshimu bibi yako. Usikuwe na tamaa tamaa. Unajua huwezi kuwa na tamaa, unatamani baby mama, unataka bibi akuwe na amani na wewe. Ukiona baby mama unamuona kama sister. Hiyo ndio itakusaidia. Huwezi kuwa bibi anaona, macho vile unaangalia bibi, hiyo.
Anaona kuna kitu.
Unachungulia tena. So please, hiyo ndio the only way. Ukiheshimu bibi atakuweka na amani, sababu you see, it's anyone that has your kid is a blessing. Okay? They are not your enemy. Lakini so wanaume tamaa iko juu, kiu. Yes.
And apart from that, we saw yesterday Diana Bahati dropped a banger that got people talking.
Yes.
Tuliona pale one of the celebrities, that's Eddie Butita, Ali Trash, but went there and commented, after buying TV47, you're coming to buy SPM.
SPM, eh? SPM kwanza sasa nataka au nataka ninunue hiyo. Lakini waacha tu. Edi huyo Butita nimemsamea. Acha tu nimsamee.
Many people wali criticize the song, the fact that Diana was tearing the images of the rapper celebrities, and you're part of the production team, tuliona pale behind the scenes. Unasemaje kuhusu hayo?
Unajua kuna vitu zingine mimi sikuhusika. Lakini nilifurahia vile alirarua Khaligraph. Hey, nilifurahi. Nilikuwa na celebrate. Sikupenda vile alirarua ya King Kaka na Jua Kali. But Khaligraph, wacha araruriwe.
Mbona? Mbona?
Khaligraph ananidisingi tu kwa ngoma. Anadidiss tu. Unajua mimi nashangaa huyu jamaa ndakuja kudeal aje na yeye.
So haukuwa na comeback, bibi akakutetea?
Bibi akanitetea. Unaona? I was so happy. Khaligraph. Yaani wewe hata tukipata opportunity ingine tuta deal na wewe.
Kando na kucriticize.
But they are good friends, nothing personal.
Okay.
It's music, it's an entertainment. Khaligraph ndio aliamka akaniita mtoto wa Diana.
Mm.
Eh?
Yeah.
Yaani tu huyo jamaa amenikasirisha. Huyo nitadeal na yeye.
Actually, yeye ndo alianzisha.
Eh.
Huyo ndio Diana is the best rapper right now. Numbers don't lie. Yes, she's Kenya's most subscribed female rap, Kenya's most subscribed female artist, Kenya's most subscribed content creator. Kwani kuna mtu amemshinda hapa kwa subscribers hata kwa nyinyi?
And she's beautiful.
Si unaelewa?
Actually, the song is trending now.
Mm.
Eh?
Yeah.
Yani that is, yani bwana.
Trending now. Naandika jana.
Bwana, numbers don't lie bwana. Tuache ujinga. Eh?
Maybe SPM Buzz peke yake.
Wamefanya?
Wamemshinda Diana.
Wamemshinda na nini? Eh?
Subscribers.
Aje? Wako na ngapi?
Subscribers wako na around 450K.
450? 450?
Manu.
What is 450? Hebu kwanza muende msubscribe SPM Buzz, msaidie Butita bwana ache
Wewe TV yako ni gani? Nini wa TV gani?
TV 47.
Ah, hii ndio nanunua.
Ah, ndio maana wewe una
Hii ndio nataka kununua. Hii nilishaongea na rafiki yangu Kevin Gicheru anipee offer.
tengeneza uvuvi.
Niniambia nafikiria. Nataka ninunue, nikinunua nanunua na hao watu wote. Alafu sasa nikishanunua nirudishe Arocho shule. Akuwe professional ndio tumpee kazi.
So
Unaelewa? But just
450 tulikuwa na hizo subscribers 2022.
2022.
Yeah.
Na now
Ndio ufanye research ukianza
2022 ama 2018?
2018 actually.
Eh.
But Bahati, kando
Hapo amekuja town huyu.
na critics, of course, tuseme ukweli, the video ya Diana ni kali sana.
Hapo amekuja town. Ah.
We would like to know hapo mumekelea ili take how long?
Tunatumianga pesa mingi unajua mi nothing less than 3.5 million.
Million.
Yes, nothing less than 3.5 million. Yes. Yeah, and you know,
Bahati mama, many people maybe wanakuattack, wanasema, "Oh, Bahati anasikia vizuri huku na huku." Maybe challenges gani wewe unapitia kama baba katikati na
hakuna challenge. Challenge gani? Na we kazi yako ni kulea mtoto. There's no challenge. I don't think the biggest challenge is being poor, bwana.
And there is money.
Don't be the only challenge people are the poor ones. Ushaona mtu ni tajiri bwana, analetewa shida na mama mtoto. Tafuta pesa. Ukitafuta pesa hizi shida zinaisha kabisa. Unajua kuna shida zenye hata si za kudeal na maombi.
ni pesa.
Ndio tafuta tu pesa. Elewa?
Sasa tuseme kuja hii shule sasa. Nataka kujoin hii shule pia next year nifanye IT. Process ni gani hapa?
Process.
Yeah.
You just need ni admission tu. Ni admission tu. Sasa ni admission.
Na pesa kimfuko.
Na pesa kimfuko.
And of course, Bahati, there is a time people really pushed for a collab between the number one female artist in East Africa, that's Diana, and Willy Paul. Na pia support pale on his show. Maybe is it still there ama tusahau?
And kuna vitu, in this world, in entertainment, there's nothing impossible. That is one of the things that I can tell you. There's nothing impossible. You understand? And in entertainment, collabos appear. It's just a matter of time and the interest of the other party. Yes. Waziri anapiga simu.
Tunaona wanaharibu Morgan
Wacha tumalize,
Eh, bwana.
huko nje.
wacha tumalize na harusi lini?
Waziri anapiga simu.
Mwaka ndo huu unaisha.
BD
Eh,
Na
2025.
bwana.
Bahati ameishi kutuambia.
Guys, let me tell you.
Ehe.
Yaani nyi kwanza kitu moja nataka mjue.
Ehe.
Please. Ile si harusi tu.
Ile ni nini?
It's a celebration of a decade in love. A decade of love. Okay? Yes, this will be a decade of love. It will be a 10-day wedding. Yes, to celebrate our 10 years that we have been together. So get ready because it's about to go down. Okay?
Yes.
Yes. So guys, I love you all.
I love you too.
Let me go and study. Ai bwana, acha nianze kupanga vitabu sasa. Please.
So unaishi hostel, eh?
This is the admission. Yes, this is my admission letter.
Mna harass Manu.
Thank you. Okay? This is my admission letter.
Kwa photo.
Yeah.
Yes.
Manu, toa clip ya blue.